Mswadata mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu ya Shajara, ikiwa ni mwendo wa lala salama, tukiwa na Bi Caroline Achieng ambaye ametueleza mengi. Naona jumbe Caroline ni nyingi sana, wengi wakikutia nguvu, wengine wakisikitika, hawaamini kile ambacho umeweza kukipitia. Ulikuwa umefika mahali unasema kwamba mtoto wako mwenyewe akakufungukia, akakuelezea.
Ilifika akanielezea, ndio nikangoja baba akakuja, nikataka kujua kwake, nikasema nikienda na pressure sitajua ukweli, wacha kwanza nijifanye kwanza ninyenyekee, ili nimuulize kwa uzuri, nimwambie hii ni stori yetu tu, tukimaliza kuongea tutaifunika iwe ni mambo yetu ya nyumba, ili afunguke aongee. Juu bila hiyo nilijua angeweza kusema ama angekataa na akatae kabisa. Na alifunguka akaongea na akakubali na akasema nimsamee, ni shetani tu ilimfanya hivyo. Na akasema, akapiga magoti akajaribu kusema nimsamee, nifunike tu hii maneno vile nilisema, ili iwe ni mambo yetu ya siri ya nyumba. Hapo sasa ndio ilifika mahali sasa singeweza kuvumilia, singeweza kabisa. Na kitu ya kwanza nikajiuliza, labda sisi wamama ama sisi ni binadamu, naweza sema ningekuwa labda nilikuwa na mwanaume fulani mahali ama rafiki yangu, na labda hata akinifanyia hii kitendo ananifanyia tu, hata akinifanyia na mimi pia niko na mwanaume ama niko na mpango wa kando, ingeonekana labda saa amefanya kwa sababu niko na mwanaume mpango wa kando nje. Lakini sasa kulingana na mahali pia nilikuwa nikiuza nikifanya kazi yangu na ile heshima nilipatia nyumba yangu kama bwana yangu, alafu nikapata maneno kama hii Lulu, niliambia bwana yangu simtaki tena, na ametoka katika roho yangu kabisa, katika maisha yangu kabisa kabisa, na simtaki kabisa, hakuna siku nitakuja kumtaka. Nilimwambia simtaki na simtaki kabisa, na hata kama ni vizuri, kwa sababu hata nikimwachia hao watoto wengine bado atawafanya wanawake. Ni vizuri yeye ako na mzigo kidogo, anaweza chukua tu bagi yake aende, aniwache, hata kama ni kukufa, wacha nikufe, njaa iniue, shida iniue, lakini siishi na yeye tena. Hiyo nilikataa.
Akasema nini?
Ikafika mahali sasa, kufika hapo kutoka ikakuwa ngumu, kutoka pia hataki kutoka. Watu wa area mahali ninakaa, nilitoka nikaongea. Sasa niliongea kwa sababu nilipata ile pressure yenye niko nayo, kulala silali. Nikagundua nikiendelea hivyo nitakufa hata nikilala, ama naweza kuwa na hata attack tu na nikufe. Sasa ilifika mahali nikiongea at least naweza pata niko na nafuu kidogo, na ikafika mahali hii maneno inajulikana mahali ninakaa, na hata watu wa area wakasema kulingana na ile kitendo ametendea mtoto wake, hatuwezi ishi na mtu kama huyu hapa. Ni vizuri atoke hapa, juu kama ni mtoto wake anaweza fanyia hivi, mtoto wa mtu atafanya aje? Hatumtaki hii area. Lakini hata kando na hiyo sasa alikuwa hajatoka. Kila asubuhi akitoka ninamwambia ukienda usirudi, na anarudi. Ukienda usirudi, namkumbusha, anarudi. Kuna siku fulani tukakosana kwa sababu tulikuwa tuongeangi. Akiingia labda nikimuona nitaona kiatu. Hiyo kiatu ndio itanionyesha ni yeye. Kiatu. Lakini kando na kiatu kutokea kwa hiyo nguo kupanda juu, sitaki kumuona, sitaki kumuona, mimi mwenyewe sitaki kumuona kwa sababu sijui nikimuona itakuwaje.
Umuone.
Lakini sasa hapo nilikata kabisa, labda nikishaona tu kiatu nimejua ni yeye, nasikia mguu, ninaona kiatu ninajua ni yeye, maneno imeisha hivyo, hatuongeangi. Hatuongeangi chochote katika hii nyumba. Tuko na watoto. Watoto walidrop shule kwa sababu hiyo term yote mzima watoto walikuwa kwa shule ya private. Niko kwa nyumba, siendi kazi, yeye hana kazi.
Na mtoto wako wa kike yuko wapi?
Tuna bado yuko hapa hajatoka.
Lakini yeye mnazungumza.
Tunazungumza tu lakini ni kidogo sasa, sio ile ya kawaida kama ile upendo ya mama na mtoto wake, kwa sababu ilifika mahali sasa vile hii maneno iliniingia kabisa. Ikafika mahali nikaona nitakufa kwa kitanda, mawazo itakuja kuniua kwa kitanda. Kitu ikaniambia ni vizuri sasa, chukua kiti ukae nje, toka hata nje asubuhi, kae pale nje ukiona watu, lakini usikae kwa kitanda. Kwa kitanda hapa utakufa. Juu nilikuwa najiuliza, hii maneno nitakufa tu nayo bila kuongea, nitakufa tu nayo ndani ya roho yangu, Ni maneno gani hii? Na ni maneno ile mzito na ni aibu, sijui watu watasikia watasema aje, lakini nitakufa nayo, na vile ninazidi kunyamazia inazidi kunichimba roho. Sasa ilifika mahali nikaamua wacha nichukue kiti kila asubuhi saa 12 niko na kiti nje, ninakaa nje mpaka usiku saa 2 ndio narudi kwa nyumba. Wakati nilipokaa pale nje sasa, nikapeana nafasi tena, akaingia kwa huyu mtoto akaanza kumuongelesha, na ikafika mahali sasa siku moja nikitoka nje na kiti nikiingia kwa nyumba tuongeangi, lakini akasema, akaambia mtoto, nilikutuma dawa kwa chemistry fulani pale mahali fulani, na ukaacha pesa yangu huko mpaka leo hujai rudi kwenda kuniletea pesa. Hebu tuende huyo mwenye mtu wa chemistry anirudishie pesa yangu kwa sababu hakukupatia dawa nini dawa zote zenye nilikutuma. Na wakatoka hivyo wakaenda. Kumbe ametoa huyu msichana amepeleka kwa kijana mwingine pia alikuwa rafiki yake, ili aenda aongee na huyo kijana, akimkubalia aenda aolewe naye. Umai kuona baba mwenye anachukua msichana yake anapeleka kuenda kuolewa kwa kijana, na anampeleka anamzindikisha, anasimama mahali akimngojea waongee kwanza. Waliporudi, sijui vile msichana alidanganya kijana, sijui vile alimweleza. Kurudi ni kurudi tu na kuanza kutoa manguo, mimi siongeleshwi. Lakini sasa nikauliza msichana, unaenda wapi? Utatoka na hizi manguo kabla hujaniambia mahali unaenda. Unaenda wapi? Nikijaribu kuongea, na ujue wakati huo nilikuwa na mimba ya miezi 7.5. Nilikuwa na mimba yangu ya mwisho na yeye nilikuwa na mimba.
So wakati analala na mtoto wake pia analala na wewe.
Hata inaelekea ilikuwa ni 8. Sasa hii mimba nikashindwa nitafanyaje? Ningejua vile natolewa ningetoa. Kitu ananiambia, unaona hii kisirani yenye uko nayo, ukijaribu utakufa. Ukijaribu tu utakufa. Sasa nilikuwa niko kwa ile hali yenye sio hali mzuri. Msichana akaanza kuanza kutoa manguo, akaambia msichana, toa manguo, wachana na huyu, toa wewe, toa manguo zako. Nikamwambia hutatoa, hakuna mahali utaenda. Tukaanza kuvurugana kwa nyumba, ilikuwa ni kitu kama saa 2 tu, bado ni usiku, watu bado wako tu saa, watu wajalala. Tukaanza kuvurugana kwa nyumba, msichana kuona amenishika ameanza kunipiga, na msichana akatoka haraka mbio kabisa na akaenda, ili hii maneno labda kama watu watatoka asipatikane yeye. Na tukabaki naye, akanipiga kwa sababu baba sasa alinipiga kwa sababu nikitaka kuuliza msichana unaenda wapi ananizuia mdomo nisiongee.
Nani akakupiga?
Nikitaka kuuliza ananizuia ili huyo msichana achukue tu manguo aende, mimi nisiulize mahali anaenda. Alinipiga Lulu, alinipiga na akanichukua akaniingiza chini ya meza na akaanza kuninyonga. Sasa vile alianza kuninyonga nikapiga nduru. Jirani yangu wa karibu kabisa aliogopa kufika kwa sababu haikuwa rahisi, akaogopa kufika. Juu hata hiyo muda tumekuwa tukizozana baada ya kuanzia hiyo maneno vile ilikuja, yeye alikuwa anasikia kwa sababu tumekaribiana na yeye sana. Sasa kuendelea na hii nduru, nikashtukia majirani wa nyuma upande ile ndio walikuja na wakakimbia haraka na wakakuja. Kuna mbaba jirani yangu lakini alihama, ndio alikuja na kuingia tu, akaingia na hiyo mlango bila kujali na akatoa mkono yake kwa shingo yangu. Hata ilifika, ilikuwa ni karibu wiki moja kama nguo yenye ule mbaba alivaa ilikuwa inaonekananga kwa macho yangu karibu wiki moja mzima. Baada ya kunipiga, singeweza kuamka, singeweza kutembea kwa sababu miguu zangu zilirudi zikakwama, yenye siwezi amuka na nitembee, labda nitambae kama mtoto na magoti juu, niko na mimba pia. Kitu kama siku 3 ndio nikaanza kutembea. Lakini msichana bila alikimbia akatoroka kaenda hivyo. Alimpeleka mahali fulani kwa jamaa rafiki yake, akamwambia huyu msichana ni mtoto wa mjomba yangu na nilimtoa nyumbani huko Kisumu nikamleta hapa. Nilikuwa nataka nimtafutie kibarua lakini bibi yangu hamtaki. Sasa ukikubali wacha tu akae hapa nikiendelea kumtafutia kazi ili akipata kazi aende.
So alienda kudanganya.
Akatafuta kazi akapata pale kazi pale Ngong na huyu msichana na biro, na msichana akapelekwa huko Ngong wakati hiyo. Lakini huko hatuongei Tulishapigana, mlango ilisharibika, anaingia hata saa 8 ya usiku, akiingia anasukuma tu hiyo mlango juu ni viti imewekwa na anaingia. Wakati anaingia, kama nilikuwa nalala, ninahakikisha ninaamuka, ninakaa. Akitaka kuniua ni vizuri aniue nikiona, lakini asiniue kama nimelala.
Lakini wakati huo wote mbona hukumchukulia hatua? Manake hiyo kama ni ubakaji.
Nilishaenda nikamripoti. Nilimripoti. Kwanza kesi ilienda kwa mama wa kijiji wa hapo. Sasa vile nilimripoti, mama akaniambia, kwa sababu ni mama ameshikana mpaka Kilimani. Akaniambia hii kesi yako kulingana na vile iko, ninaona hii kesi ni ngumu, hii kesi si rahisi. Na nikikupeleka pale kwa chief, juu lazima ianze na kwa chief. Na nikikupeleka pale kama siko nimeenda nyumbani, hii kesi haitaenda vizuri. Wacha niende nyumbani tu ni siku 2 3, alafu nirudi hii kesi iendelee, nitachukua hii kesi. Kwa sababu bado msichana hata hatujui ako wapi, ndio bado anatafutwa, hatujui ako wapi. Alafu kumpeleka pale Ngong kazini, akapata kuna mama alitaka mfanyikazi aende afanyie mama yake, wanaishi huko, ni watu wa Ngong huko. Akapata kazi huko, akaandikwa huko shilingi 4,000. Hii shilingi 4,000 kuandikwa, mwezi wa kwanza alifanya kazi. Unajua baada hatujui ako wapi. Sisi pia tunalumbana hapa. Ule mama alienda nyumbani baada hajarudi. Haya, kesi nimepeleka DC tena. Lakini sasa huyo Murina, sorry, huyo mama akapiga simu akasema niko njiani ninakuja, hiyo kesi ninajua. Wakati mama alitoka nyumbani kukuja, alikuja kama hata ile stress yenye nilikuwa nayo ilishafanya nikajifungua. Niko na wiki moja. Hii wiki moja nilipelekwa, nilienda tu na majirani hospitali nikarudi, lakini hata vile naweza kula sasa hapa hakuna. Kuna mtu akaenda akaripoti akaambia huyo mama kijiji, kesi ya huyu mama alikuletea unajua, na tena unajua vizuri ule mama hata ako karibu kukufa kwa nyumba juu hata alijifungua na kuli. Huyo mama akakuja mpaka kwa nyumba akapata kweli siwezi toka hata nje kwa sababu sikuli, sina kitu ya kukula.
Na huyo baba haji tena kwa nyumba?
Huyu baba anakuja kuongea tuongeangi. Hata vile nilienda hospitali nikarudi hatukuwahi ongea, hata kujua niko na mtoto aina gani.
Na watoto wale watano?
Wale watano wako hapa, labda wasaidiwe na jirani kukula, kama hakuna tunalala. Lakini shule naye ilisimama kwa sababu hakuna vile wangeenda shule. Baadaye sasa huyu mama kukuja, akatuma youths. Huyu mzee akakuja kuchukuliwa akapelekwa pale Olympic. Kupelekwa Olympic akaambiwa atoe namba yenye anaongeanga nayo na huyo msichana. Wale wakamwambia usipotoa hiyo namba tunakuingiza ndani ulali, utoki, unalala hapa. Akatoa namba, msichana akafuatiliwa huko. Msichana akaongea na akaambiwa kesho tunakutaka DC pale ili kuje kwa kesi ya wazazi wako, kwa sababu kesi iko hapa na ni kesi yenye unajua. Siku yenye tumeenda DC kesho yake, msichana akasema juu njia ako mashambani sana na hana fare. Akatumiwa fare. Fare yenye ilitumiwa ilikuwa ina hang hiyo namba alikuwa hajaregister. Sasa huyu mama ni polisi akamuongelesha vizuri, akamwambia fanya hivi, nipatie namba ya mdozi wako basi nikutumie tu pesa, alafu siku yenye utapata nafasi utakuja, hata usikuje saa hii, wacha tu wewe, bora tu nitumie hiyo namba alafu nikutumie pesa. Juu alisema sijui mara wako na wageni mara juu njia, kwa sababu alikuwa analenga, alishaambiwa na huyu usikuje.
Kwa hivyo
Sasa vile alitumiwa pesa, vile alituma namba ya mdozi, hiyo namba sasa ndio wakaanza kufuatilia nayo ule mama vile alimpata. Mama akasema yeye alimpata Atieno, walikutana na yeye kwa bureau, alipewa na Atieno, alipatiwa Atieno na mjomba wake mwenye anaitwa Juma. Na Juma alisema Atieno ni mtoto wa dada yake. Dada yake ako nyumbani Kisumu huko, ni mgonjwa anagonjeka huko, but sasa hakuna vile angesaidika, akaona achukue mtoto akuje atafute kazi ili asaidie mama yake huko nyumbani. Atieno alifanya kazi mwezi moja. Baada ya mwezi moja kufanya kazi, huyu Juma mjomba wake akapiga simu akasema mama Atieno amekufa Kisumu, ni vizuri ampatie pesa ili aende matanga Kisumu. Kwanza waende na yeye matanga, juu haezi enda matanga peke yake na Atieno anabaki na yeye ndiye alimleta na ni mama yake. Na akapewa pesa hiyo 4,000 yake na akafanyiwa ka shopping kidogo ili waende Kisumu. Na wakaenda Kisumu, ambayo Kisumu ilikuwa na hapa Kibera Makina. Hapo ndio Kisumu.
Ndio kaja kesi.
Sasa bado hajakuja kesi, ako Kisumu tu.
Bado ako hapo. Sasa ndio hii kesi inachemshwa na huku chini, lakini yeye ako Makina, ako tu hapo Kibera. Sasa ule mama najua alienda nyumbani, kumbe ako tu Nairobi hapa. Alishachukua hii pesa akapeleka wanakula na huyu mwanaume. Kufika mahali sasa kesi inataka tu kuanza hivi, akaharakisha, akajua sasa tension sio mzuri juu ule mama kijiji ameshakuja, ameshaitishwa namba ya simu. Akachukua huyu msichana mara moja akamrudisha, na kabla hajamrudisha akapigia ule mama simu, ule mdozi, akamwelezea sasa tuko Kisumu hapa stage na sina pesa. Kuna mtu ilikuwa inafaa nitumie pesa na hajanitumia pesa.
Huyo ni bwanako sasa.
Kama unaweza kuwa na shilingi 2000 tutumie ili tukuje juu tunakuja na Atieno, alafu nitakurudishia. Niko kwa stage na nimengoja sijaona hiyo pesa. Na akatumiwa hiyo pesa tu akiwa hapa. Na akaweka huyo msichana kwa gari akarudi Ngong, wameshatoka Kisumu akafika. Sasa tulienda kesi. Kufika kesi hapo ndio mama alieleza, kwa sababu namba yake ilipatikana, ndio alieleza hizi statement zote. Wakati huo tulikuwa na mzee, mtoto nimebebewa, niko na wiki moja na siku. Hapo sasa vile aligundua tu namba ya huyu mdozi imepeaniwa, aliingiza mkono kwa mfuko akazima simu yake kabisa, kwa sababu alijua atapigiwa simu. Sasa huyu mama pia kusikia ile statement yenye iko hakuamini, kwa sababu alijua mimi nilikufa na alijua kweli vizuri Juma alikuwa ni mjomba ya huyu msichana. Haya, akaambiwa sasa toa pesa msichana aenda aletwe Ngong, kwa sababu msichana ako Ngong, tumeshajua mahali yako. Akasema kwa saa hiyo hana pesa. Akaambiwa kesho tunataka ulete pesa hapa. Kesi yetu sasa ilifika mahali chifu akasema hawezi tatua hii kesi, kama hii ni mzito, wacha itatuliwe na wengine.
Mpaka msichana.
Kuna mama fulani pale kwa nini akaniambia, unajua hii kesi unaweza danganywa hata na majirani, ama labda majirani walisema tu uongo. Mimi nikamuuliza, we mama, hii kesi hata usiki nayo, ujirani inatoka wapi? Hii kesi kulingana na ile statement ninaandika, mbona uingize jirani? Kumbe walikuwa na njia ya kutaka kuhepesha hii maneno juu alishaongelesha huyu mtu, kuna vile alitoa.
So kwa haraka haraka labda Caroline tuelezee, mume wako alifungwa ama hakuna hatua yoyote ambayo iliweza?
Hakufungwa. Siku yenye ilikuwa inafaa tunakuja kesi, msichana akaletwa kutoka Ngong akakuja. Kwanza hata nilifanywa vibaya sana. Mimi nilikuwa kwa nyumba na ninangoja juu walisema akienda tu kuletwa tu hivi nitakuja kuambiwa. Mwenye aliniletea simu saa 10 aliniambia msichana wako ameshakuja ku DC, ni wewe unangojwa. Nilipotoka hiyo saa 10 juu sina pesa, lakini nikatembea ni kitu kama nusu saa nimefika pale DC. Na nikifika DC nikapata nimeitwa saa 10, chief ameniita kama tayari ameshajiandaa anataka kutoka naenda zake. Kumbe walishaongea na huyu mtu na akachukua namba yake. Akachukua namba ya huyu mtu kwa sababu pia ni wa kwao. Sasa alishajua hii kesi itakuja kumfunga, si uongo. Na akachukua, kuna vile waliongea. Mimi kufika pale akaniambia, saa hii ndio unakuja hapa tena. Ameanza tu kunigombanisha. Saa hii ndio unakuja hapa na msichana wako alikuja hapa mapema. Wewe saa hii ndio sasa unafika hapa. Saa hii ni saa ngapi? Nikamwambia chief, simu ndio hii. Hii simu si yangu lakini ni ya huyu mama. Si ulimtuma akaleta? Amekuja ameniletea simu, hata miss call inaonyesha ni saa 10. Lakini nikatoka ni saa hii ndio hii ni saa 10:29. Nimekosea wapi? Na ndio hii nimefika, nimekosa wapi? Akaniambia kaa pale nje, ungoje kwanza, kaa pale nje. Msichana amepewa kiti amekaa chini. Nikakaa kwa nyasi, nikangoja huko. Kuna polisi fulani mara ya kwanza tukienda pale, alijua statement yangu na akaniuliza, na msichana wako huyu hajapatikana, yule mmerudi leo? Nikamwambia yako leo amekuja ako pale ndani. Akasema acha tu niende nimuone na macho. Kufika pale tu vile aliingia hivi, chief akamuita. Akamuongelesha na akampatia huyo msichana. Akaenda nayo pale kwa ofisi ile ndogo mahali huwa mtu akikosa makosa zingine hizi ndogo ndogo anawekwa. Akampatia chifu, akampatia, akamwambia pande na yeye pale juu. Na mimi niitwe twende huko. Sasa huyu polisi mwenye husiki na hii kesi ndio nilipewa niende na yeye pale juu ili aende atatue kesi yenye hawezi tatua. Na hata hakuna kitu yenye huyo polisi angesema juu hakukuwa kwa hii maneno. Chief alitoka hivyo na akapanda gari na akaenda. Baada ya kuenda kufika saa 12 mama kijiji akakuja. Sasa huyu mama juu sasa hata nimeshindwa, tunataka kurudi kwa nyumba, hatujui tufanye aje. Sasa anasema oh, sijui fulani alikuwa anataka kuja, ni mtu siwezi muita jina, alikuwa anataka kuja na watu wa media hapa, hajafika. Na bwana yako nikimpigia simu kila saa ananiambia sijui mara anakuja mara nini, mara simu yake ni mteja. Huyu bwana yako sijui ako na shida gani.
Ilienda hivyo na mimi nilikuwa kwa field ndio nimerudi. Haya, kukaa kidogo akatuacha ati sijui acha nione mtu fulani hapa. Alienda hivyo. Na unajua inaelekea ni usiku, inaelekea saa 1. Ilienda hivyo, polisi fulani alikuwa pale kwa gate pale DC. Akaniambia, mama, kulingana na hii kesi yako, unajua huyu msichana ameshabadilika. Hata kama alikubali saa hii amebadilika. Amerudi amesimama na huyu mwanaume alibadilika. Akaanza kusema ni uongo.
Akamtetea mzee.
Alimtetea. Sasa kulingana na vile hii kesi pia huyu msichana hajakubali, na unajua hii kesi kulingana na vile inaenda vile tunaiona, hautaweza hii kesi. Hii kesi inaonekana ni ngumu. Juu bwana wako hata alifanya aje na amefika wapi. Hii hautaweza. Na uko na mtoto mdogo wa wiki moja. Rudi kwa nyumba. Rudi tu kwa nyumba, kama imeshindikana, Mungu siku moja atakulipa. Mungu atakutetea, kuna siku Mungu atakutetea. Kwa sababu hii hata ukisimama hapa usiku imeelekea, hakuna kitu utasaidika. Rudi tu nyumbani. Siku hiyo nilibeba tu mtoto, kuna mama tulikuwa naye akanibebea mtoto tukarudi nyumbani. Hapo Lulu ndio nilisema huyu mwanaume simtaki kumuona tena katika maisha yangu, na nilikataa kabisa. Hapo ndio nilianza kumwambia, nikimwona kila saa ninamwambia chukua tu vitu zako. Enda. Enda, namkumbusha. Hapo ndio tukakwaruzana tena, tukakwaruzana tena. Lakini ilifika mahali sasa akaamua.
Na wakati ule askari anakuambia huyu msichana wako amebadilika,
Si alikuwa tu pale kwa hiyo room. Huyu ni askari mwenye.
ulisikiaje wewe kama mama mzazi?
Nilisikia uchungu sana. Uchungu, lakini sasa unajua sasa Lulu inaweza fika mahali hata uelewi uko dunia gani ama uko namna gani. Haikukuwa rahisi kwangu, ilikuwa ni ngumu. Yangu ilikuwa na hata labda heri ningepewa hata matanga mbili, ingekuwa mzuri. Ningepewa matanga mbili, ningezika, ningekuwa nimesahau. Unafikiriaje kama mtu angetamani awe na matanga mbili kuliko hiyo maneno nilipitia? Sasa vile nilirudi nikasema kujinyonga siwezi jinyonga. Hata nikijinyonga watoto watabaki aje? Ni ngumu. Tukaanza tu kung'ang'ana na maisha yetu kwa sababu baba ametoka. Vile alitoka ikachukua muda kiasi. Tukaanza kusikia kama kuna sasa fresh air, kuna upepo fulani imeingia kwa nyumba. Inaonyesha hii nyumba kulikuwa na kitu lakini imetoka. Uoga ikaanza kuniingilia kwa sababu mlango ilishaharibika. Sasa hatujui anaweza kuja usiku wa manane, anaweza ingia saa ngapi, hatujui. Sasa silali. Kuna jirani yangu fulani pia alali, akisikia hata mtu akisukuma mlango anauliza huyo ni nani. Tulisurvive hivyo hivyo, tukasonga hivyo hivyo.
Ngoja kidogo, labda tushikilie kidogo, nataka kujua kwa nini haukuwahi kufikiria kuhama.
Singeweza kufikiria kuhama kwa sababu sikuwa na hiyo pesa ya kuhama. Sikukuwa nayo.
Haya.
Hata wakati aliponiacha nilibaki kwa hiyo nyumba na ikakuja mvua ikaangusha ukuta hiyo yote, lakini bado niliishi hapo ndani.
Mpaka wa leo.
Singeweza, bado niko tu the same hapo.
Haya, shikilia kidogo mtazamaji, tunapumzika kidogo na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi, usiende mbali.